Habari zenu, karibuni tena katika sehemu nyingine ya blogu hii ya Mtazamo Halisi. Kama nilivyoahidi, nilisema blogu hii itakuwa na mambo mengi tofauti tofauti yanaendelea. Safari hii Mtazamo Halisi inakuletea hadithi nzuri ya kusisimua, ya kusikitisha, ya More Than Saying au zaidi ya kutamka. Hadithi ni utunzi kabisa kutoka katika kichwa changu. Nitangulie kuomba radhi kwa yoyote itakayomgusa moja kwa moja, iwe ni jina, iwe ni historia fulani ilitokea katika maisha yako, naomba nikuombe radhi, lakini yako mambo yaliyonipelekea kutunga hadithi hii. More Than Saying au zaidi ya kutamka ni hadithi ambayo imelenga jamii kutukumbusha mambo fulani fulani, mbali na kutufurahisha. Nimeona inakuwa ni rahisi sana kumtamka mtu kwamba huyu ni rafiki yangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mpenzi wangu, huyu ni jirani yangu, au hayo majina ambayo yanafanana na hayo ambayo ni rahisi sana mtu kumtambulisha mtu au mtu kusema kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, hata kusema huyu ni dada yangu. Yako mambo ambayo yanaambatana au kuna majukumu yanaambatana nyuma ya lile jina ambalo umeamua kumpa mtu au mtu anakupa. Pale tu unapokubali kutambulishwa kama mke au kama rafiki au kama jirani, kuna majukumu yanayokuwa nyuma ya lile jina ambalo naona ni kama tunasahau sana kwenye jamii. Pale mtu anapohitaji rafiki anajikuta yuko peke yake na kati alishatambulisha watu 10, 20 kwamba huyu ni rafiki yangu. Tukumbuke jamani, majina haya ni zaidi ya kupozi Facebook, kutuma picha Instagram. Kuna majukumu nyuma ya hiyo. Hata kama ni harusi, ni zaidi ya ile show ambayo inatokea siku ile, siku ya harusi, pale watu wanapofurahia, wanaposhangilia. Kuna majukumu ya mume au mke ambayo tusisahau. Kipindi fulani unapohitajika kusimama kama mke, basi tukumbuke majukumu yetu na kusimama kama tunavyotakiwa. Hata kama ni mama, Mungu amekujalia umepata watoto, ni zaidi tu ile ya kusema jamani, nimepata baby girl, nimepata baby boy. Kuna majukumu nyuma ya hiyo. Hata sisi ambao tuna wazazi, ni zaidi ya kusema kwamba mimi naitwa Naomi fulani, Naomi Mwakanyamale. Kuna majukumu nyuma ya lile jina Mwakanyamale. Nao wazazi, kuna mambo ambayo tunatakiwa tusisahau sisi kwa wazazi wetu, tusisahau sisi kwa watu ambao wanatuzunguka. Lazima tukumbuke na tujue kabisa liko kusudi la Mungu kutuweka katika jamii fulani. Sio kwa bahati mbaya kuwa katika mazingira fulani. Kuna kusudi kabisa na kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani yako ambayo unaweza kutumika katika ile jamii ambayo umewekwa. Kwa hiyo usijisahau wala usijidharau. Kipo kitu kikubwa na kizuri sana ambacho kinaweza kusaidia katika jamii au ambacho kinaweza kujenga mtu fulani sehemu fulani siku moja. Hadithi hii ya More Than Saying au zaidi ya kutamka itakuwa inatumwa mara moja kwa wiki ili kupisha mambo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea. Kama nilivyoahidi, kutakuwa na mahojiano, kutakuwa na mambo mengi tofauti tofauti yanapoendelea. Usiache kutembelea blogu hii ya Mtazamo Halisi. Ni rahisi sana. Nenda mtazamohalisi.com au mtazamohalisi.org kuangalia mambo gani ambayo yanaendelea. Mahojiano mengine mengi mengi yanakuja kabisa katika hii blog. Usiache kutembelea, kujifunza, kuelimishana, kujengana. Nafasi yako ya comment bado iko pale pale. Ukiona una mchango ambao jamii ingependa kusoma au ungeona jamii ingependa kujifunza, tafadhali acha comment yako. Wengine watasoma, wengine wataelimika, wengine watajengwa. Hadithi hii ya More Than Saying inayoendelea katika blog hii, narudia tena, itatumwa mara moja kwa wiki kila siku ya Ijumaa. Usiache kutembelea, kusoma, kujifunza na kujenga. Asanteni sana, karibuni.